Kama tulivyosema pale awali ya kwamba dokta yupo na ni kweli amekesha kufika mahali hapa. Kwa hiyo wewe ambaye uko kwenye TV yako, chukua daftari na peni sasa rasmi, tuanze kujifunza na tuendelee sehemu ya 23 ya somo letu hili. Karibu sana dokta.
Asante sana Brother Jimmy.
Karibu sana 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 sana.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu pia wazima, lakini
Mimi nikikuona huwa nabarikiwa, ila nikiziona sehemu zako naogopa.
amen. Kwa nini?
Nadhani unajua.
Yes brother. Yeah, ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara mwisho tulikuwa tunaweka msisitizo kuhusu power iliyoko ndani ya confession. Ili mtu awe majibu, inabidi maisha yawe na mwitikio in real time. Awali ya yote, tutamwomba Brother Jimmy atusomee habari njema pale kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Najua watu wengi tunajua mstari huo. Leo tuzame kidogo hapo tupate picha katika karmic realm na impact ya confession yetu inafanyaje kazi, kwani nabii mkuu maishani mwa mtu ni mtu mwenyewe. Kwa hiyo tulisema ukifeli kujitabiria ndio utategemea mwingine akutabirie. Kama ilivyo, ukifeli kujilisha utalishwa, ukifeli kuenenda utaendeshwa, ukifeli kutenda utatendeshwa. Kwa hiyo ukifeli kutii utashurutishwa. Maisha yako katika formula hiyo, ukiweza kujitabiria utafanikiwa, ukifeli utatabiriwa. Na asilimia kubwa ya watu inabidi tutabiriwe kwa sababu tumeisha feli. Ndugu mtazamaji, tuwe makini Brother Jimmy anapotusomea John 1:1.
John 1:1, yeah?
Yes.
Okay. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Thank you. Naomba tuseme tena hii tupate picha.
Naomba nirudie Yohana 1:1.
Aha.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Thank you brother. Ndugu mtazamaji, kumbuka sisi hatusomi maandiko kidini, tunasoma maandiko kiungu ili tutafsiri in real time bila upendeleo. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Katika maisha ya mtu, mafanikio yote yako linked na mwanzo. Kila kitu maishani mwako ni mwanzo. Ukianza siku vibaya, utamaliza vibaya. Unavyoanza, the way you enter affect your staying. Ukiingia na malengo potofu, utaishi kwa upotofu huo huo. Ukianza nyanja kwa uchanya, utasoma uchanya mwisho wake. Ukianza mahusiano kwa uchanya, utasoma chanya mwisho wake. Chochote kile unachokianzisha inabidi uelewe critical moment ni mwanzo. Bahati nzuri au ni neema, kila siku ni mwanzo. Ndugu zangu, haijalishi umeishi miaka mingapi katika dunia hii, kukicha ukiamka ukisema sasa ni Chomoza, elewa ya kwamba bado umepewa nafasi ya kuanza upya. Every day ni second chance. Mungu amekujalia upya, ametujalia upya. Kila kuchapo tuanze upya, tuenende upya, tuweke sawa. Mtu asikudangane ndugu zangu. Leo tuna upotoshaji mkubwa sana mtaani humo. Usisahau, mara kwa mara tunakumbushia ya kwamba katika dunia hii tumepotea. Kwa hiyo mtu akiwa anakupa njia, anakuelekeza njia, hakikisha hiyo njia unapima uthabiti wake. Leo hii tuna drive kuanzia hapa Ubungo ama mjini huko Posta kwenda Morogoro. Unajua barabara hii ni Morogoro Road, unanyoosha nao moja kwa moja utafika Morogoro. Lakini wa kwanza waliotumia barabara hiyo walikwenda na mashaka. Leo tunajua kwamba barabara hii ni Morogoro ndiko inakoelekea. Ukifika Msamvu hapo unapiga hesabu unakwenda wapi. Ukiwa unakwenda Kagera, unakwenda Dodoma, inabidi upinde. Usipopinda basi umeishapotea. Katika maisha inabidi uwe na verify mafundisho unayofundishwa, uverify wewe mwenyewe.
kwamba hakuna ulaghai ndani. Sisi ni victim, sisi wa Afrika tunaisema mara kwa mara, hatuna dini ya kwetu. Usiwe na upendeleo, soma vyema. Na mimi nayeongea mbele yako ni Mwafrika mwenzako. Hapa Waafrika ndio tunasikia sasa hivi, hatujaweka subtitles za Kiingereza, tunaongea lugha ya kwetu. Unapata picha kwamba ni kweli dini zote zina asili yake, zimetokea sehemu fulani. Manake awali sisi tuna dini gani? Lakini Mungu tulikuwa naye. Dini ilikotoka Mungu alikuwa naye. Mungu yu kote kote. Njia unavyoelekeza njia, unapoelekezwa njia, uwe na uhakika kwamba njia yenyewe ndio hii hapa. Upate hata ushuhuda kwa mtu mwingine kwamba ndiyo nilitumia njia hiyo, nilifika. Umwangalie mwenyewe pia kama ushuhuda kwamba alifika. Mwenye masikio atasikia. Ndugu mtazamaji, uliumbwa majibu, uliumbwa suluhu katika dunia hii. Hadi Bwana Yesu alisisitiza kusema kwamba nini ni ladha ya dunia hii, kwa maana ya chumvi. Kwa hiyo chumvi ikikosekana, ladha inapotea. Wewe ni sehemu ya ladha ya dunia hii. Sasa wangapi kati yetu ladha hatuna sisi wenyewe? Ni sawa na chumvi ambayo sio chumvi tena. Tegea sikio na upate picha. Kuwa majibu ni kuwa na uwezo wa kusema na mambo yakatekelezeka. Tulisema kuconfess ni karmic. Katika karma ama ulimwengu wa matendo, confession sio kwa kauli tu. Confession ni kauli, maono pamoja na matendo. Haya matatu, kauli, maono na matendo, ni kukiri. Ukiri wa kweli ni wakati mtu anakiri kwa maneno, kwa maono na kwa matendo yake. Haya matatu ambayo ni triangular yakiunganika, impact yake ni real katika maisha ya mtu. Utaisoma vyema kwa manabii waliotangulia wa kina Esau, wa kina Isaya, sorry, Isaya kwa Kiswahili tunamuita Isaya.
Isaya.
Isaya sio Esau. Esau naye alikuwa prophetic lakini sio prophecy. Wote wale maisha yao ukiangalia, link ilikuwepo kati ya kauli, maono na matendo. Lakini leo hii watu wengi tunapishanishwa hapo maishani mwetu, matokeo ya maana yasomeki, kisa tunasema lakini hatuoni. Wengine tunaona lakini hatutendi. Kwa hiyo usipojumlisha matatu hayo, umeisha feli katika matokeo maishani mwako. Ili uwe maji, inabidi uwezekano wa kunywa uwepo, wa kuoga, wa kuleta hali nzuri katika hewa, oxygen. Uwezo huo inabidi uwepo ili uitwe maji. Ili uitwe majibu, uwe majibu, inabidi majibu yasomeke. Sio majibu unaotoa, bali majibu yanayosomeka kwa kuwepo kwako. Matendo, maono, kauli yanakuwa integrated ndani ya utu wa mtu. Kwa hiyo ukikaa naye, impact ile inasomeka kwako. Ukiunganika naye, unaona matokeo ya majibu, hata asipokuambia, hata asipokufanyia, hata asipokuonea, yeye kuwepo tu, mambo yale yanasomeka kwako, kwani majibu ni hali. Na tuliposoma hapo mwanzo kulikuwako neno. Leo ni mwanzo maishani mwako. Umekosea sana, lakini Mungu amekupa leo tena. Ulifanikiwa sana, Mungu amekupa leo tena. Hujaeleweka sana, Mungu amekupa leo tena. Una intend nini kwa leo? Key ni kuassociate matatu ambayo yanabeba umungu, nguvu ya karma na majibu kimaisha. Hapo tuliposomewa, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno ni Mungu, Mungu sio neno.
Neno ndilo Mungu. Twende kama ilivyoandikwa. Neno lilikuwa Mungu. Sio kwamba Mungu ndiye neno, bali neno ndilo Mungu.
Neno ndiye
Kwa hiyo neno liko above. Kilichomfanya Mungu awe Mungu ni neno.
ni neno.
Lakini kabla alijamfanya Mungu kuwa Mungu, neno lilikuwepo neno. Kabla alijamfanya Mungu awe Mungu, neno lilikuwa pamoja naye Mungu, ndio likamfanya awe Mungu. Tunaona neno initial pamoja na kufanya impact hiyo kusomeka kama Mungu. Are we together on that?
Yes.
Kwa hiyo kuna neno initial ina create impact ya kuwa impact yake ya kuwa pamoja ndio umungu wenyewe. Ili uverify, utaona dunia hii tuna maneno, wachache wana neno. Mungu waswa ni neno. Neno tunaloongelea hapa sio maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia. Katika Biblia kuna maneno. Now, we together on that? Katika Biblia kuna maneno. Ndio maana utakuta katika Biblia shetani anaongea, watu wanaongea, watu wanalalamika pia kivyao kama binadamu na kadhalika. Wanasema neno la Mungu linasema. Of course neno la Mungu, uwe makini ndugu, kuna neno la Mungu na neno Mungu, ni mambo mawili tofauti. Neno la kwako na neno wewe ni mambo mawili tofauti. As a matter of fact, mimi napongeza sana baba yetu Mwalimu Nyerere. Alikuwa kama nabii na unabii wake unafanya kazi pamoja na changamoto mbalimbali. Tanzania amani inatunzwa, sio kwa jitihada za mtu, yani tusidanganyane kabisa, ni atmosphere ya baraka inayotembea kitaifa, kinchi, ndio inao preserve hali hiyo. Na baba alitamka, alikuwa anapinga ukabila kikamilifu. Baba yetu, ukabila ni uenezaji wa lugha, uenezaji wa maneno. Maneno yamekuwa mengi, kila mmoja na lugha yake, kila mmoja na maneno yake. Na tunajua kwa Kiswahili ukisema huyu ana maneno, manake ni problematic, ni mtu ambaye ni tatizo. Maneno ni tatizo. Why? Kwa sababu maneno yanatembea na mawazo, lakini neno linatembea na observation. Mwenye neno ana uwezo wa kuobserve, mwenye maneno ana uwezo wa kuwaza. Na ukiwa unawaza uko katika time. Time ni past, present and future. Kwa hiyo presence yako inapungua ukiwa na maneno, kwa hiyo utatulia. Nakupa mfano, ukiona ndege anaweza kawa sparrow, anaweza kawa eagle, anaweza kawa nani, kunguru. Ukimwona ndege, cha kwanza unachokiwaza ni ndege. Ukisema ndege ni neno, lakini ukitaja jina kunguru ni maneno ambayo tumetunga sisi. Kwa hiyo ukisema kunguru unamfikiria mwizi, atadokoa, atafanya hiki na kile, lakini ukiona ndege tu ni neutral. Ukimwona mtu tu ambaye una jina lake, una background yake, ni mtu tu, hakuna maneno hapo, manake hakuna time kwa huyo. Kinachotusumbua sana brother Jim, mwanangu Evans, ni time pia. Masumbuko yetu ni time based, kwa sababu ni biases ambazo tumeshajenga katika time, kwamba mi napenda hiki, sipendi kile, huyu hapa hafai, huyu anafaa, hivi hapa vinafaa, hivi havifai. Kwa hiyo vile vyote viko associated na time. Kuna wakati ulifadhaishwa, kuna wakati mtu alikudanganya, kuna wakati mchumba alikudampu, Kuna wakati mtu akubebesha mimba akakana, kuna wakati mtu alikulaghai, alikutapeli na kadhalika, mulikuwa vizuri akakuacha, akakukiuka. Yale yote ni katika muda. Maneno ndio yanaleta uwezo katika muda, kwani maneno yasingekuwepo usingekuwa na reference ya time. Tutege sikio vizuri tupate picha hapo. Neno tunaosema mwanzoni kulikuwa kwa neno, unafungua mstari unasoma, sio hilo, sio hilo. Neno ni singular, lakini neno ni mbegu. Neno sio maneno. Ukiona umoja wa neno unasomeka, matokeo yapo papo hapo. Kama binadamu, neno linatembea kupitia usemi na lugha. Mwanzo sura ya 11 pale Babel Tower, mnakumbuka watu walikuwa na lugha moja na usemi moja, lugha moja, usemi moja. Waliamua kujenga na wakafanikisha, hadi Mungu akasema hawa watu tuwavuruge ili wasije wakajikweza kama Ibilisi. Confusion ya kwanza ilikuwa katika lugha, wakawa na lugha tofauti. Utofauti wa lugha ni wingi wa maneno. Ukisema matanga kwa Kiswahili ni matanga, inaeleweka, lakini ukisema matanga kwa Mnyakyusa ina maana tofauti. Manake wakati wa Babel wengine walifiwa, wanasema eti tuna matanga, Mnyakyusa anaona bonge la tusi. Lugha inakuwa inawezesha watu kuwa na maneno. Sasa katika lugha, mimi mwenyewe kwa neema ya Mwenyezi Mungu nilikuwa mwalimu wa lugha na kwa muda kidogo, na nimejifunzia lugha kama polyglot ambaye una pay attention kwa details. Lugha yenyewe haswa, na kuna mawili, kuna nyeti vocabulary na grammar, na kinachoanza ni grammar, kinachofuata ni vocabulary. Kisarufi tunajua kabisa kwamba, yani grammar ni kwamba unaweza unajua tu kitenzi unajua, lakini association ya mambo utafeli. Kinachokuja kuwa nyeti ni verb, lakini ni sehemu ya grammar. Unahitaji vocabulary ili ujue hii hapa inaitwa recorder, hii hapa inaitwa meza, hii hapa inaitwa nini, mambo details zile ndio unajumlisha ili uwe na uwezo wa kurelate kwa vitu. Manake mfumo wa lugha ya dunia hii ni katika kutenda kwa mtu na kurejea kwa mambo. Lakini umungu sio kurejea kwa mambo, bali kusababisha mambo. Uliona hapo hata Matendo ya Mitume wa Roho Mtakatifu alipokuja. Leo hii Roho Mtakatifu anakuwa kama concept hiyo sijaielewa. Roho Mtakatifu anapokea Roho Mtakatifu, mtu anadondoka alafu ameisha mpokea Roho Mtakatifu, kesho tena anampokea. Ni sanaa na wasanii, lakini dunia hii ndivyo ilivyo. Tumepotea miaka mingi, watu hawataki kurudi kwenye mstari. Ndio asili. Wateule ni wachache mno, na wewe ni mmoja wao. Amka kama unategea sikio na macho yako kwa sasa, wewe ni mteule. Usifuate hewa, nenda na hewa. Roho Mtakatifu alileta uwezo wa kuata. Wachaga walianza kuongea Kihaya, Wasukuma wanaongea Kipare, ndio Pentecost. Wayahudi wanashangaa, mbona huyu hajawahi kwenda kwetu, anaongea lugha yetu? Roho Mtakatifu alikuja kuvunja mipaka ya lugha iliyozoeleka.
Kupunguza. Roho Mtakatifu akimwingia mtu, cha kwanza anakupunguza maneno ili akuelekeze ufikie neno. Ukiwa unaongea lugha ambao hujui, una umakini kuliko lugha uliozoea. Attention ndio naelekezaga mtu katika uwepo wake. Leo tega sikio hapa upate picha. Neno ni singular. Tukisema neno ndo umungu haswa. Ukiwa neno wewe majibu. Ukiwa na neno wewe ni majibu. Neno lenyewe ni lipi? Sio maandiko yaliyoandikwa kwenye Biblia au Qur'ani, sio maandiko ya Talmud ya Wayahudi. Neno ni matatu haya tuliyokutajia. Neno linatengenezwa na kauli, linatengenezwa na maono, linatengenezwa na matendo. Haya matatu ndio neno:
Kauli, maono, maono, matendo.
kauli, maono, matendo, neno. Mungu ni kauli, maono na matendo. Kampuni zozote zile zilizofanikiwa katika dunia hii wana vision, wana mission, wana code of conduct, code of ethics. Kila nchi dunia hii ina katiba, kila mahakama ina procedures, kila kanisa ina liturjia. Wengine wanafikiri liturgy iko kwa Katoliki na Lutheran tu. Hata hiyo kelele tunaopigaga pale, mchakato ule mnaofuata ni liturgy, ijapokuwa mpangilio ndio balaa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho wa order, lakini vurugu inayofanyikaga, alafu watu bado tunaamini Mungu yuko hapo kwenye vurugu. Ndugu mtazamaji, watu wote wa dunia hii tunapitiaga hapo hapo. Utaisoma vyema kwamba watu wengi hatui neno. Utaona ndoa ngapi zinavurugika. Nilipigiwa simu, sikufanikiwa, ilikuwa ghafla. Klaus walitaka nije kuongelea kipindi fulani. Ndoa zinavunjwa zaidi ya 300 kwa mwezi. Maanake kila siku ndoa zinavunjika. Wanaovunja mahusiano hayo waliahidiana hadharani mbele ya watu kwamba mimi nitakuwa na wewe for the rest of my life, nitakuwa na wewe wakati wa shida na raha. Ina maana walitamka kwa kauli, labda waliona pia, lakini matendo yao yanakwenda kinyume. Na wengine walisema tu, lakini hawakuona, waliona ndivyo sivyo. Manake matatizo yote ya maisha ya mtu, ukimwona mtu hana uaminifu, ukiona mtu maisha yake hayaeleweki, kama maisha yako hayaeleweki, kuna mgongano kati ya unaoyasema, unaoyatamka na unaoyaona na unaoyatenda. Kuna mkanganyiko hapo. Ondoa zana ya kusema mchawi. Wachawi wapo, shetani si yupo, lakini wanafanya wanaoperate wapi? Nyoka si wapo hapa dunia hii? Umekutana na nyoka mara ngapi? Mamba yuko hapa, umekutana naye mara ngapi? Simba yuko dunia hii, hapa kwetu ndio wengi, hasa ndio makao makuu. Umekutana na simba lini mtaani kwako? Sio kwamba kama wachawi wapo inabidi wakufikie, inabidi ufungue lango, ulete permission ya wao kukufikia. Lakini ili uingilike wepesi ni vurugu. Boda, mipaka isipokuwa sawa, adui ataingia. Usalama usipohakikishwa, ajali haikwepeki. Kwa hiyo kama mtu inabidi ujiangalie vizuri, kama marais wanavyofanya, hawezi kulala bila kuwa na taarifa boda zake zikoje, kuna usalama kiasi gani kwa nchi. Kwani walioko ndani hata wakiwa na njaa, lakini wako ndani, haijalishi mmebanana vipi ndani ya daladala, lakini zinatembea, mtafika tu. Wananchi wanaweza kawa na njaa kiasi, ndio maisha ya dunia hii. Njaa ikikosekana utakulaje? Inabidi uwe na njaa ili ule ukipata chakula. Kwa hiyo mradi tunakwenda, Usalama ndio muhimu. Boda zote ziko salama, kisha ndio nafikiria usalama wa miili. Ndugu mtazamaji, shetani yupo, mapepo wapo, Mungu naye yupo, wanadamu wapo, mambo yako mengi tu katika dunia hii. Tunaelekea mwisho. Na wewe sasa kwa upande wako uelewe ya kwamba ili uwe majibu inabidi kuwe na uwiano kati ya kauli zako, maono yako pamoja na matendo yako. La sivyo wewe una mipaka, utaingilika wepesi, utakosa majibu. Manake kwa lugha nyepesi utokuwepo. Mwisho wa siku utaanza kuwa una pay attention kwa yaliyomo yanayotokea, kumbe yaliyomo si kweli, mtu kweli, yaliyomo si kweli, mtu kweli, kweli ni wewe. Ndio maana Bwana Yesu mambo yote hayo alikuwa anarudisha kwake, anasema mimi ndimi njia, alikuwa anasema mimi ni kweli, mimi uzima, mimi ni maji ya uzima, mimi ni mkate. Manake everything ni wewe, ndugu mtazamaji. Na sehemu ya kujiweka sawa ni kujirejesha mkao wa neno, ili utengeneze nguvu ya ukiwaza tu jambo likaja, ukisikitika tu suluhu inasomeka. Unakuwa sehemu ambako karma inajibu ili wewe upate balance ya kuishi. Hakikisha ukitamka mambo unayoyatamka unaona hivyo. Hakikisha ukiona unafanya hivyo, unatenda hivyo. Uwezo ukasema wewe ni daktari alafu kutwa nzima unaendesha daladala, ni tofauti. Ndio maana ukimaliza shule wanakupa cheti kinachokuwa specific na elimu uliojifunza na qualification zako, unakuwa certified. Wiki ijayo tutaisisitiza vyema ili tuelewe kwa neema yake Mwenyezi Mungu tunajikitaje hapo haswa ili kuwa neno. Ndugu mtazamaji, ni siri pekee inayoweza kuendeleza maisha ya mtu. Unacheki maji kwenye gari na oili, unafagia uwanja wako kila leo, jifagie kila leo, jicheki kila leo, ucheki ninavyosema nafanya, ninavyoona nasema. Realm hii ndio inaondoa mtu katika maisha ambayo ni hypocritical. Anayesema anaona anatenda, uwezo ukasoma unafiki kwake, uwezo ukasoma igizo kwake, hawezi kupretend. Tumefika mwisho kwa leo. Next week panapo majaliwa tutaweka msisitizo ipasavyo tunajengaje realm hiyo. Hakuna haraka, we still have time kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Rudia rudia somo hili YouTube, I think itakuwepo soon. Brother Jimmy yupo, asipokuwepo inachelewaga. Huyu ni muhimu sana kwenye Chomoza hii. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, rudia rudia, utasikia tofauti kila unaporudia. Sema, ona, tenda. Kinga thabiti, umungu thabiti, utukufu, majibu. Ee Bwana Mungu, ibariki Tanzania na uongozi wetu, tunza amani, undugu na ushirikiano na umoja wetu udumishwe daima. Bwana Mungu abariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa. Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you always. Thanks for your time. God bless.
Evans, Dr. Eli, nimejifunza kitu kikubwa sana kuhusiana na kauli ya kuwa mimi, kuwa wewe.
Yes.
Chochote unachokisema, umezidisha vitu vitatu hapa: kauli, maono, matendo au kutenda.
Matendo.
Unaona nini? Lakini kauli yako unasema nini? Ukisema lazima utapata maono. Ukiona maono lazima utende, ili na kusababisha unakuwa wewe.
Wakati tunaongea hapa, hichi siwezi kukisema hapa kwa sababu ni TV, lakini siku moja nitakwambia dokta, siku moja nitakwambia. Mungu aendelee kutupa pumzi, tuendelee kutumika kwenye hii Chomoza kadiri apendavyo Mungu, kwa sababu tunaamini kuna watu wanabarikiwa kupitia sisi na wanajifunza kupitia kauli hizi na maneno haya tunayosema hapa.
Amen. Amen.
Baada ya kusema haya dokta, acha nikuruhusu uende ukapumzike.
Asante.
Sisi acha na Evans tuendelee kulipiga jalamba.
Thank you.